Asante kwa kuendelea kufuatilia mafunzo katika chaneli ya GOLEEMPIRE. Hii ni video ambayo inaendeleza mfululizo wa mafunzo ya Adobe Premiere Pro. Kama hujatazama video ya kwanza ambayo tulikuwa tukichambua Adobe Premiere Pro mwanzo mpaka mwisho, hakikisha kuitazama ili tuendelee vizuri na tusije tukakuacha katika mafunzo yanayoendelea. Katika video hii ya leo tunakwenda kujifunza kufanya color correction pamoja na color grading katika video kupitia programu ya Adobe Premiere Pro. Kabla hatujasonga mbele ndani ya Adobe Premiere Pro, ni vyema tuweze kutambua faida zipi au nini maana ya kufanya color correction na nini maana ya kufanya color grading. Nini maana ya kufanya color correction? Color correction ni kitendo cha kurekebisha exposure, white balance, ISO ambayo imezidi au imepungua na kuweza kuongeza contrast katika video ambayo ni flat au video ambayo umeweza kuishoot katika profile ya log profile. Hizo terms zote tutakwenda kuzielewa vizuri zaidi tutakapoweza kuingia katika Adobe Premiere Pro. Nini maana ya color grading? Color grading ni kitendo cha kuweza kuipatia video muonekano fulani au kubadili hisia katika filamu, aidha iwe ni usiku, iwe ni mchana. Kupitia rangi unaweza kumfanya mtazamaji akagundua ya kwamba hii video ilishutiwa katika mazingira fulani, au ina lengo la kumfanya mtazamaji aone kwamba hili ni giza, huu ni mwanga, hii ni wasiwasi, hii ni hali ya hasira kwa kupitia rangi. Na pia color grading ni muhimu kwa sababu inafanya clip zako zote au vipande vyako vyote katika filamu au katika video ambayo unaweza kuiedit viwe na muonekano mmoja, yani vifanane. Katika screen yako ni mfano wa video ambazo nimezifanyia color correction, color grading na moja ni video ambayo iko flat. Kama unavyoweza kuiona hii video hapa, hii ni video ambayo iko flat. Hii hapa ni baada ya kuweza kuifanyia color correction, yani kurekebisha mwanga, exposure, ISO na vitu mbalimbali ambavyo utakavyokwenda kujifunza katika video. Hii ni mfano wa video ambayo nimeweza kuifanyia color grading. Twende katika program tuweze kuona namna ya kutoka katika video yako kuwa hivi mpaka kufikia katika hatua hii hapa. Hapa nimeshaweka video katika Adobe Premiere Pro na nimeshaweza kutengeneza video sequence. Kama namna ya kuimport video hujui, namna ya kutengeneza sequence hujui, basi hakikisha kwamba unatazama video ya mwanzo ambayo imeelezea kila kitu ambacho unachopaswa kujua kabla hujaanza kuedit katika Adobe Premiere Pro. Wakati tunafanya color correction pamoja na color grading katika Adobe Premiere Pro, kama tulivyoweza kuzungumza katika video iliyoweza kupita, ni tunatumia panel ya color. Unaweza ukaja hapa ukabonyeza color, au ukaja hapa katika window kisha ukaja katika workspace kisha ukachagua color. Kitu ni kile kile. Katika kufanya color correction pamoja na color grading huwa tunatumia Lumetri Color au ukatumia 3-way color corrector. Lumetri Color ni hii hapa. Hapa unafanya color grading yako pamoja na color correction, lakini pia unaweza ukatumia hiyo 3-way color corrector. Unaipataje hiyo 3-way color corrector? 3-way color corrector inapatikana katika effects. Una apply kama effect kama tulivyoweza kujifunza katika video iliyopita. Unakuja hapa katika effect kisha unaandika hapa 3, kisha unaichukua na kuiweka katika video. Baada ya hapo unakuja hapa katika effect control. Hapa ndo utaiona hiyo 3-way color corrector. Unaweza ukafanya correction zako zote kupitia hapa. Unaweza ukafanya color correction pamoja na color grading zako zote kupitia hapa. Lakini katika video hii sisi tutakwenda kutumia Lumetri Color. Lumetri Color, kitu ambacho unakifanya unakuja una click video. Baada ya hapo unakuja katika Lumetri Color. Kwa kufanya color correction unakuja hapa katika basic correction, una open, kisha unakuja katika basic correction kisha una open. Baada ya hapo unasalimiwa na hizi slide. Lakini kabla hatujafanya color correction ni lazima tuweze kufahamu ni vitu gani vya kuzingatia wakati unafanya color correction. Kuna kitu ambacho kinaitwa parade RGB pamoja na histogram. Hivyo vitu viwili vinatusaidia tuweze kuona je, kile ambacho tunachoweza kufanya kimezidi au hakijazidi. RGB parade pamoja na histogram zinapatikana hapa katika Lumetri Scope. Hapa katika Lumetri Scope ndipo pana parade RGB, lakini pia hapa ndipo pana histogram, ndio parade RGB, na hii hapa ndio histogram. Lakini katika histogram hii hapa ni RGB histogram, ya kwamba ina red, green pamoja na blue, ila sisi tunahitaji RGB ambayo itakuwa inaonyesha brightness na darkness, yani ambayo itakuwa ikionyesha mwanga pamoja na giza katika video, ili tujue kwamba hapa mwanga umezidi au giza limezidi, kwa sababu kuna vioo vingine au kuna screen zingine ambazo watu tunatumia kuedit zinakuwa haziko calibrated, hivyo zinatudanganya rangi. Inaweza kuonyesha kwamba video imeng'aa sana, kumbe Imefubaa. Inaweza kuonyesha video imefubaa sana, kumbe imeng'aa, wewe ukaedit ukajikuta umezidisha mwanga. Ila kwa kupitia hizi mbili basi zinatuwezesha sisi kujua kwamba mwanga umezidi au mwanga umepungua. Hivyo basi hapo itabidi tubadilishe hii RGB kuwa Luma. Hapa hoja hapa katika waveform type, kisha unachagua Luma. Hii ndio itakayoweza kutuonyesha kwamba mwanga umezidi au umepungua katika video. Kama unavyoweza kuona hapa kuna 0 na hapa kuna 100. Hizi sehemu mbili ndio sehemu za kuweza kuzingatia zaidi. Hii waveform ikigusa 0 ni giza. Tushushe hapa exposure. Kama unavyoweza kuona nimeshusha exposure, hii sehemu zenye giza zimegusa 0, maana yake giza limeongezeka katika video. Ikiwa ni kitu ambacho nakitaka unaweza ukaacha hivyo, lakini endapo itagusa 100 au itazidi 100 kama hivi, mwanga umezidi. Kwa hiyo maana yake hizi ndio zitakazoweza kutusaidia sisi kujua kwamba mwanga umezidi au mwanga uko sawa. Katika hii clip yetu tunaweza tukaongeza contrast. Contrast inakaza mwanga na giza, yaani sehemu ya mwanga inakuwa ina mwanga zaidi na sehemu ya giza inabakia na giza. Angalia ninavyo slide, afu angalia hapa, giza linabakia giza na mwanga unabakia mwanga, yani inatenga mwanga na giza. Ninavyofanya adjustment hapa, huku nako adjustment nazo zinasogea. Kisha hapo highlight inatosha, kwa sababu highlight unasomea hapa kati ya 70 mpaka 90, hapo ndo unasoma highlight. Highlight inatosha katika clip, lakini kati ya 0 mpaka 20 hapo unasoma giza. Kati ya 20 mpaka 40 hapo unasoma shadow. Kati ya 40 mpaka 60 hapo unasoma midtone. Kati ya 60 mpaka 80 hapo unasoma highlight. Kati ya 80 mpaka 100 hapo unasoma white. Ni vyema kuzielewa hizo namba ili uweze kujua kwamba clip yako imepungua nini. Tukija hapa katika 0 haijagusa, maana yake hii sehemu za dark, hii sehemu za giza zijawa giza. Kitu ambacho tunakifanya hapa, tutapunguza shadow. Tukiongeza maana yake shadow inapungua. Angalia katika sehemu za giza zinavyopata mwanga. Hapo tutaongeza shadow, tukiongeza maana yake tunapunguza. Na katika white hapa tutapunguza white, katika black tutapunguza black. Kwa mimi hapo naona sawa, ili kuweza kuona mabadiliko ambayo imeweza kutokea. Tiki hapa na tiki kama hivyo. Ila pia naweza nikaongeza hapa exposure kidogo mpaka hapo, ili clip hiyo inang'aa sana. Hapa ndo tulipotoka, hapa ndo tunapoenda. Lakini pia tunaweza tukaja hapa katika white balance, tukaja tukachukua hii color picker, kisha tukaja katika sehemu yoyote ambayo ni white, panatakiwa pawe white, tukabonyeza hapo, hizi slider zikasogea. Kama unavyoweza kuona hali ya mwanga imebadilika, ilikuwa kama ina njano, sasa hivi imekuwa kama ina blue blue fulani. Hiyo inaitwa white balance. Nitakuja kufanya tutorial nyingine ambayo nitaelezea vizuri. Ili kufanya color grading lazima kwanza uwe umefanya color correction. Huwezi kufanya color grading ndipo ufanye color correction. Hapo unakuwa umeenda vice versa na hautaona matokeo ya kitu ambacho unachoweza kukifanya. Katika kufanya color grading kuna njia mbili za kufanya color grading. Njia ya kwanza ni kutumia lookup table au LUTs. Njia ya pili ni kwa kufanya manually, kwa kuweza kucheza na slider mbalimbali. Hatua zipi tunapitia ili kuweza kufanya color grading? Ili kufanya color grading ni lazima tutumie adjustment layer. Adjustment layer ni nini? Adjustment layer ni layer ambayo inawekwa juu ya video kwa ajili ya kuapply effect mbalimbali bila kuharibu video ambayo iko chini yake. Ili kuipata adjustment layer unakuja hapa katika project, hapa katika project unakuja katika new item, adjustment layer, bonyeza okay, kisha unachukua hii adjustment layer na unaiweka juu ya video yako. Kwa hiyo effect zote ambazo utakazotaka kuziweka katika video utaziweka hapa, lakini hazito affect video hata kidogo. Unaweza ukaweka effect mbalimbali kama hivyo. Kwa hiyo ni njia nzuri sana kuweza kufanya color grading. Tunawezaje kutumia 3D LUTs au LUTs au hizo lookup table katika video? Ili kuweza kutumia LUTs katika video ikiwa kama njia ya kwanza kufanya color grading, tunakuja hapa katika creative, kisha tunakuja hapa katika look, yani muonekano, kisha tutabonyeza hapa katika none, tunakuja katika hizi hapa ndo lookup table looks au hizo 3D LUTs. Kwa hiyo unakuja tu unachagua yoyote ambayo unaona wewe ni sawa. Kama ni hivyo unaweza ukachukua hiyo, utakaona ni nzuri basi unabonyeza mara mbili inakuwa tayari imeshaweza kujiapply. Kabla ilikuwa hivi, baada ilikuwa hivi. Na hii nayo unaweza ukaja ukaiongezea manjonjo mengine kama saturation, ukaiongezea sharpness na vitu mbalimbali kwa video yako ikawa hivyo. Au pia unaweza ukawa na LUTs zako binafsi ambazo unaweza kuwa umezidownload au umezitengeneza mwenyewe kupitia Photoshop au 3D LUT Creator. Unakuja hapa katika browse ili kuziweka katika video yako au katika project yako. Unaenda katika LUTs za kwangu niliziweka hapa kwa ajili ya tutorial, kisha tufungue za wedding, chukua LUT yoyote hiyo 3D au cube, kisha unaifungua. Kwa hiyo ile LUT ambayo niliweza kuiweka ndio hii hapa kama unavyoweza kuiona hapa. Sijagusa slider yoyote, lakini angalia jinsi video ilivyoweza kuwa nzuri. Hapa tu ni kwa baada ya kuweka LUT. Je, kama hatuna 3D LUTs, hatuna hizo cubes, hatuna hizo lookup table, tunawezaje kufanya color grading? Color grading zako zote zitafanyika hapa katika creative. Ili kufanya color grading wewe mwenyewe binafsi au manually, tunakuja katika creative. Hapa katika creative tunaanza kuweka mionekano kulingana na wewe mwenyewe utakavyokuwa ukiweza kutaka. Tunaweza tukaja hapa katika curves, hapa katika curves tukaangalia ni rangi gani nataka iweze kupop up, rangi gani iweze kuonekana zaidi. Tuchukulie labda nataka ili gari la njano liwe na njano zaidi ili liweze kuonekana.
Ndio muonekano ambao unakuwa unautaka. Unakuja katika njano, unabonyeza hapo, zinatokea doti tatu, kisha unaongeza njano kama hivyo. Kama unavyoweza kuona, nikizima ile njano hapo imeongezeka, nikiwasha njano imeongezeka tofauti na mwanzo kama hivyo. Rangi nyingine katika anga kuna rangi ya blue, nataka blue iweze kuongezeka katika video. Nakuja hapo katika hapa nabonyeza blue, kisha naongeza rangi ya blue katika kiwango ambacho mimi naona ni sawa kama hivyo. Labda kijani pia nakuja hapa naongeza kijani kulingana na mimi ninavyoweza kuona kwamba ni sawa. Kama unavyoweza kuona kabla na baada, rangi katika anga imeongezeka. Let's say kuna rangi nyingine njano tushaweka, labda nyekundu na tukaongeza kama bango labda na rangi nyekundu katika taa hizi tukaongeza, na unaweza ukaongeza rangi yoyote ambayo unaweza kuitaka. Ila pia unaweza ukaja hapa katika color wheels kisha ukaweka rangi tofauti tofauti katika maeneo tofauti tofauti. Kama hapa katika shadow, shadow ni ya maeneo yenye kivuli, midtones ni maeneo kama ngozi au ile rangi ya katikati, sio giza sio mwanga, rangi ya katikati. Lakini highlight ni haya maeneo ambayo yanang'aa, sehemu ambazo kuna mwanga zaidi. Katika video nyingi ambazo tumezoea kuziona, hizo tamthilia au video tofauti tofauti, katika maeneo ya shadow huwa wanaweka sana rangi ya blue. Kwa hiyo utakuja hapa katika blue, unabonyeza hapa kidogo, ka blue kanaongezeka. Nikizima hii leo unaweza ukaona kuna blue fulani inakuja, tazama, kuna blue fulani inakuja katika shadow. Lakini katika midtones inategemeana, kama labda yani kuna watu sura zao zinaonekana sana, maana watu wao wanakuwa kama wana rangi kama ya chungwa chungwa fulani hivi. Kwa hiyo utakuja hapo katikati ya njano na nyekundu, hapa ndio huwa panapatikana rangi ya chungwa, kisha ukaweka kidogo sana kama hivyo. Hapo kwangu kama vile imezidi, kwa naweza nikapunguza. Alafu katika highlight, kama mimi wanapenda sana rangi ya blue, kwa naweza nikasogeza hapa kwenye blue kidogo hapo. Kwa hiyo clip yangu ikawa hivi, kabla ilikuwa hivi, baadaye iko hivi. Pia unaweza ukaja hapa katika curves ukaendelea kucheza na hii curve. Huku juu huku ni white, huku chini ni darkness. Hapa katikati hapa ni midtone. Kwa kama unavyoweza kuona, unaweza kuweka mionekano tofauti tofauti, ukazidisha blue vyovyote vile ambavyo unataka clip yako iwe. Ila kwa mimi ningeweza kuishia hapo, ningekuja tu hapa katika creative, kisha nikaongeza sharpness, video hii iko sharp, kisha nikaongeza vibrance. Vibrance ni sawa na saturation. Utofauti wa vibrance na saturation ni kwamba vibrance inaongeza mkoleo wa rangi huku ikitunza rangi ya ngozi, wakati saturation inaongeza rangi katika video bila kujali rangi ya ngozi, yani yenyewe inaongeza rangi zote. Kwa baada ya kuweza kutia rangi, video yetu ndio imefikia katika hatua hiyo. Kabla ilikuwa hivi, baada ya kuweza kutumia muda mrefu tumepata video ambayo iko hivi. Hivyo baada ya kuweza kufanya color correction pamoja na color grading, naamini kwamba umejifunza vitu vingi katika video hii. Kama umependa video, hakikisha kwamba una like. Kama hujaipenda una dislike. Kama kuna chochote ambacho ungependa kujifunza na kipo katika video hii, unaweza kucomment chini. Kama kuna sehemu kuelewa, kama una swali lolote ambalo linahusiana na mambo ya filmmaking pamoja na editing za videos, unaweza kucomment chini. Ila usisahau kusubscribe ili kuweza kupata mafunzo mengine ambayo utaendelea kufuata katika channel hii. Kwa sasa nikwambie uendelee kujifunza na tukutane tena katika video nyingine. See you next time.